TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Inakuaje, inakuaje, inakuaje mwanangu wa dhahabu, mshikaji wangu wa dhahabu ambao umeniaminia na umeiaminia sauti hii kwamba ndio sauti pekee inayokupa kali zote za entertainment, yani mjini, yani Bongo Land na hata nje ya Bongo. Nilisema kwamba nina time kubwa sana Diamond Platinumz, nilifanya interview ya dakika 30, nikasema so kwa sababu nimefanya interview dakika ndefu, sio ndio weka yote, nitakuwa naweka kipande kipande chenye exclusive cha kukuelewesha mshikaji wangu au mwanangu wa dhahabu ili uweze kujua Diamond kaongelea nini. Unajua hapa katikati kumekuwa kuna seke seke sana, yani mitandaoni kumekuwa kumechafuka kuhusiana na Harmorapa. Harmorapa kila sehemu ni Harmorapa. Harmorapa ameamua kutoa nyimbo yake na mpya amemshirikisha Juma Nature. Harmorapa mara hivi mara Harmorapa akapostiwa huko, lakini Harmorapa chimbuko lake ilikuwa kwamba yeye alikuwa ni role model wake alikuwa ni Harmonize kutoka WCB. Lakini Harmorapa sasa hivi inaonekana kama yuko tofauti kidogo na upande wa WCB, ama yuko tofauti kidogo na yule mtu ambaye alikuwa ni role model wake ambaye ni Harmonize. Kwa sababu nimekutana na boss wa Harmonize ambaye ni Diamond Platinumz Chibu Dangote Simba, nikasema ngoja nimuulize Diamond swali kuhusiana na Harmorapa kwa sababu kinachoendelea mitandaoni najua kwa asilimia nyingi toka nikiona. Yo Diamond Platinumz, inakuaje bro? Mshikaji wangu wa dhahabu, mwanangu wa dhahabu, nataka uniambie kitu chochote Diamond kuhusiana na hii issue ya Harmorapa. Hivi issue ya Harmorapa unaisikia ama unaiona mitandaoni? Na kama unaiona issue ya Harmorapa, labda una kitu gani ambacho hukuwahi kupata nafasi ya kuongelea kuhusiana na Harmorapa, lakini leo mshikaji wako wa dhahabu nakupa nafasi ongee kitu chochote kuhusiana na Harmorapa?
Mi ukisema kwa mi naweza kumtaja Harmorapa, right? Mi nafikiri ni kwanza ni nipongeze tena Harmonize kwa sababu kishakuwa mtu fulani akatokea mtu fulani pia ambaye either ni shabiki wako, kwa sababu naamini kwa asilimia kadhaa lazima atakuwepo tu Harmorapa pia na mapenzi na Harmonize. Kwa ina maana kuwa Harmonize naye kuna mtu ambaye pia anamtazama, kuna mtu pia ambaye kwa namna moja nyingine kupita kwenye link yake ni kitu cha baraka. Na pia nampongeza pia Harmorapa kwa sababu maskini Mungu yeye anatafuta riziki. Na kama anatafuta riziki, kila mtu anakuja na njia yake ya kutafuta riziki. Na kama anakuja njia yake ya kutafuta riziki, unaweza kuona kama jamaa katoka toka tukio rahisi, lakini huwezi kujua nyuma labda Harmorapa amepitia wapi. Usikuta amepata tabu sana mpaka kuja kupata hii channel ya sasa hivi watu wanamuongelea na kumzungumzia. Na hata kufikia pale unaweza ukaona ni padogo, lakini usikute amehangaika sana, amepigana usiku na mchana, ngoja leo nibuni hivi, leo nibuni kama nazungumza hivi, leo nibuni nafanya hivi, ili watu waweze kupata attention. Na Mungu amsaidia akapata attention, na kwenye internet watu wanamfahamu, na pengine siku zidi kuwa nazidi kumfahamu watu zaidi na zaidi. Cha muhimu tu yeye sasa amepata attention, atengeneze kazi nzuri, aweze kuuza kazi zake sasa, na aweze kujihusisha na watu mbalimbali zaidi, ili sasa kazi kipaji chake akionyeshe, kwa sababu najua mbali na kuonekana tu amefanana na Harmonize kama wanavyosema, lakini pia ana kipaji ndani yake. Kwa sasa akionyesha kipaji chake ili aweze kupata riziki kupitia kipaji chake kitachoweza kusaidia kulea na familia yake.
Diamond, hivi kuna siku tunaweza tukaja tukaona collab ya Harmorapa na Harmonize?
Sasa hayo ni mapenzi ya mtu, hawezi kuyaingilia. Hawezi kuingilia. Cha muhimu tu ni kuangalia kwamba upande wa WCB kama sisi kuna mtu anavyotakiwa kama vile kumsupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kijana ambaye anatafuta apate riziki, na anapokuwa anatafuta, mtoto anatafuta, lazima umheshimu sana na au msupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu naye anatafuta apate ugali. Unajua maisha kama sasa hivi kupata kazi ni kazi sana. So maskini Mungu amepigana pigana mpaka kupata nafasi, tena ukionekana sasa umsupport au unamkandamiza, unamnyong'onyesha, na yeye ni wakati wake wa kuonesha labda kipaji chake kikoje na kufika mbali. So yeye kukaa na Harmonize nafikiri hao ni wao sasa wenyewe, na yeye ni maamuzi yake, lakini aendelee kufanya kazi na watu wamsupport, maskini Mungu atoa kazi zake afike mbali zaidi.
Hakikisha kila saa, kila muda, kila sekunde unapita YouTube channel ya Global TV, una subscribe, una like, una comment. Comment yako kumbuka itakusababisha ushinde pia zawadi yako. So hakikisha sehemu yako kubwa ya kucheza iwe ni Global TV Online. Kesho pia nina kali nyingine kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Hii ndio sehemu pekee ya kupata zile kali zote za entertainment. Yaani ukizunguka mjini kote ukikosa zile kali zote za entertainment, basi njoo kwenye YouTube channel ya Global TV utakuta nimekuwekea zile kali zote za entertainment, na maanisha exclusive. Asante sana kwa timu yangu. Timu yangu ndio huwa inanifanya mimi naleta vitu vikali kila siku kwa mshikaji wangu wa dhahabu, mwanangu wa dhahabu. Nyuma yangu ukiona vitu kama hivi basi ujue nyuma yangu kuna timu yangu: Amani Sandra Brown, Musa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege, Hilary Daudi, Kelvin Shayo pamoja.